Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kimesema kamati kuu ya chama hicho inatarajia kuanza vikao vya kujadili mtiania nafasi ya urais Agosti 2, vikifuatiwa na vikao vya baraza kuu, na kisha Agosti 4 mkutano mkuu utakutana kwa ajili ya kupitisha jina la mgombea urais na mgombea mwenza wa chama hicho. Kufuatia ratiba hiyo, mgombea wa nafasi ya urais kwa tiketi ya CHADEMA Edward Lowassa amekuwa mwanachama wa kwanza wa chama hicho kuchukua fomu ya kuomba ridhaa ya kupeperusha bendera ya CHADEMA kwa nafasi ya urais kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka huu 2015. Tupate taarifa zaidi.
Shamra shamra zilitawala kwenye makao makuu ya CHADEMA Kinondoni jijini Dar es Salaam wakati mtiania huyo waziri mkuu mstaafu Edward Lowassa alipowasili kwenye ofisi hizo kwa ajili ya kuchukua fomu ya urais. Akizungumza na wafuasi wa CHADEMA, Edward Lowassa amewataka wanachama hao kushikamana na kuiondoa CCM madarakani, kwani kuna Watanzania wengi wanaohitaji mabadiliko.
Naomba tushikamane, tuwe na umoja. Ushindi hauwezi kupatikana bila umoja. Na mimi nasema hii ni nafasi pekee ya chama chetu cha upinzani kuchukua madaraka. Watanzania walio wengi wamechoka, wanataka mabadiliko. Mabadiliko hayo CHADEMA inaweza kuyaleta kupitia UKAWA.
Naye mwenyekiti wa taifa wa CHADEMA Bwana Freeman Mbowe amesema mkutano mkuu wa kupitisha jina la mgombea urais wa CHADEMA na baadaye kwa kushauriana na UKAWA vinatarajiwa kuanza Agosti 4, huku kuanzia Agosti 5 hadi 7 vikao kwa ajili ya kujadili wagombea wa nafasi ya ubunge vitaanza kufanyika.
Siku ya tarehe 5, tarehe 6 na tarehe 7 kamati kuu itakutana mfululizo kuchambua na kuidhinisha wagombea ubunge kwa niaba ya chama chetu katika utaratibu ule ule ambao tutakuwa tumewekeana na wenzetu wa vyama washirika wa UKAWA.
Mwanasheria mkuu wa CHADEMA Tundu Lissu amemwelezea mgombea huyo kuwa hakuna sheria inayokataza kwa mgombea yeyote kuamua kujitambulisha na kufanya kinachodhaniwa kuwa ni kampeni, hivyo ni ruksa kwa mwanachama huyo mpya kuamua kujitambulisha na kueleza sera zake kwa wananchi. Pia amesisitiza ili kuiwezesha CHADEMA kuwa na idadi kubwa ya wabunge ni jukumu lao kwa kushirikiana na Edward Lowassa kuhakikisha wanapata idadi ya wabunge 133 ili kuwawezesha kutoa waziri mkuu na kuunda serikali.
Mheshimiwa Mwenyekiti na Mheshimiwa Lowassa, kwa vile wewe ndio mgombea, ndio utakaye tunakupendekeza uwe mgombea wa urais, baada ya tarehe 25 Oktoba itabidi uteue waziri mkuu, na baada ya kuteua waziri mkuu itabidi ushauriane na waziri mkuu mteule kuteua baraza la mawaziri.
Tia nia huyo wa nafasi ya urais kupitia CHADEMA, waziri mkuu mstaafu Edward Lowassa aliyelazimika kusimama mara kwa mara kwa ajili ya kusalimiana na mamia ya wananchi na wanachama wa CHADEMA waliokuwa wamekusanyika barabarani kwa ajili ya kumlaki.
Mtazamaji wa Channel 10, hapa ni makao makuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, ambapo mgombea wa urais ambaye ameomba ridhaa ya chama hichi kwa ajili ya kupeperusha bendera ya CHADEMA Edward Ngoyai Lowassa amekuja kuchukua fomu yake. Na nyuma yangu kama unavyoona ni hamasa kubwa kutoka kwa baadhi ya wananchi wa kawaida na wafuasi wa CHADEMA ambao wamejitokeza kuja kushuhudia tukio hili. Nikiripoti kutoka hapa makao makuu ya CHADEMA jijini Dar es Salaam, David Ramadhani.